Mizozo ya kisiasa inayozidi kushuhudiwa kaunti, akihofu kuwa inatishia maendeleo. Akizungumza wakati wa maombi katika kanisa la Methodist la Kaelo, Rigathi amekariri kutoingilia tena uongozi wa kaunti hiyo, lakini chama cha UDA kinatarajia mizozano hiyo kusitishwa mara moja. Ruga Eva na uketo wa taarifa hiyo.
Hata baada ya kuponea chupuchupu mwaka mmoja uliopita, hamu ya kumbandua uongozini gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza bado inawasha miongoni mwa wanasiasa kauntini humo. Ziara baada ya ziara, donda sugu linalosheheni katika mazungumzo ya viongozi wa serikali kuu kila wakati wazurupo kaunti ya Meru ni kuwasihi wanasiasa hao kutulia na kutafuta uwiano. Naibu Rais Rigathi Gachagua akizungumza kwenye ibada ya kanisa la Kaelo Methodist kaunti ya Meru amewaomba viongozi wa kaunti hii kutatua migogoro yao ya uongozi, akidai kuwa sasa mgogoro huu umedumu kwa wakati mrefu na unasababisha kudorora kwa miradi ya maendeleo ya kaunti hiyo.
Ningetaka kuomba gavana, deputy governor, senator Mithika Linturi, watu ya kanisa mketi and decide what is good for Meru. Na tafadhali mjue hii Meru is very important to President William Ruto and I. Bila ya kura ya Wameru, rais na mimi hatungekuwa kwa ofisi.
Madiwani wameendelea kupatiana sababu chungu nzima za kwa nini lazima Mwangaza afurushwe, mapendeleo, ufisadi na uongozi wa kimabavu zikiwa ni baadhi ya sababu hizo. Bila ya kumsaza gavana Kawira Mwangaza, viongozi wa tabaka mbalimbali walimkashifu hadharani na kuwasilisha hoja zao za haja.
Hii vitu isiletwe tu kutoka juu inaangushwa na sisi hakuna consultation, ndio tuwe pamoja pale. Ile miradi yote inaletwa na rais ni miradi ambayo sisi tunaunga mkono tukiwa pale National Assembly na Senate. Lakini tukipiga vitu hivi, unaona jamaa sababu ni waziri anaweza kimbia hata hatuhusishi.
Sitaingilia hii mko nayo. Mimi nilishindwa kura, nikapewa kazi na rais. I am comfortable there. Sasa nyinyi mnafikiria nitakuwa waziri mkuu ya kuzunguka hapa na niko na Kenya yote ya kutembea? Kwa hivyo sasa nyinyi fanyeni kazi yenu, tutawasaidia, lakini Meru hatutaki kuendelea kuwa na aibu.
Jumla ya wawakilishi wadi 61 wamesema watasaini hoja ya kumwondoa mamlakani Bi Mwangaza. Ruga Ival, Look Up TV.